Waliandaa futari msikitini bwana. Wameandaa futari msikitini, nikavaa zangu kanzu, nikamchukua kuna mwanangu mmoja anaitwa Jose. Nikamwambia wa Jose, wewe kula kanzu. Wewe ukishakula kanzu pale futari umekula. Fresh fresh. Nikaondoka na mwanangu Jose. Tumeingia hivi msikitini tukakuta kuna makundi mawili wamekaa. Wengine wamekaa huku, wengine wamekaa huku. Sasa mimi kwa kuwa ni Muislamu sinajiamini. Jose akafika, shukrani bro. Jose akafika, akaenda moja kwa moja kakaa kwenye kundi la huku. Mimi nikafika eti ni Muislamu, nikaanza kujiamini, nikaenda kwenye kundi la huku, nikaanza kuwatolea salamu. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Alafu nikakaa. Sasa nilivyokaa hivi akaja kiongozi wa chakula anatokea jikoni kule. Anafoka kwa kweli. Leo hakuna mtu kufuturu mara mbili mbili. Na leo hatufuturishi watu ambao hawafungi. Upande huu tushamalizana nao. Wamebaki wa huku. Ole wake mtu ajirudie. Sasa upande huu ndio upande nilokaa mimi. Upande ambao wajala ni wale ambao amekaa Jose. Nikasema kumbe nimejichanganya na waliokula. Nikanyanyuka. Yeye anataka kunyanyuka sema, "He, hizi tabia ndo sizitaki. Wewe unaenda wapi? Ushakula?" Nikasema sijala bro, sijala. Njoo hapa. Akashika mikono yangu akainusa. Si pilau hii, si pilau hii. Kujinusa kweli nanukia pilau. Nakumbuka niliwatolea watu salamu, asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Hapa kujitetea najitetea. Nikamwambia shehe, mimi sijala wallahi. Muulizeni hata Jose. Nikasikia Jose anasema astaghfirullah, wallahi muongo huyo.